Hata kama na kipawa chochote.
But people see these miracles.
Lakini watu wanaona miujiza hii,
And they say, we've never seen such miracles.
wanasema hatujawahi kuona miujiza kama hii.
And I said, I don't have any great gifts, but still I see these great miracles.
Mimi naambia kwa kweli sina kipawa chochote kikubwa, lakini bado naona miujiza mikubwa.
So you have to come and see it and be ready to receive.
Na hivyo nakushauri tu uje uone mwenyewe na uwe tayari kupokea.
And you see, Jesus Christ,
Na unajua Yesu Kristo,
I mean this.
na ninamaanisha,
I mean this. I don't say things.
huwa sisemi tu kwa kusema, huwa ninamaanisha.
I mean it. I have seen Jesus reveal himself to people.
Nimemuona Bwana Yesu akijifunua mwenyewe kwa watu,
And he'll be right there.
na atakuwepo, utaona.
You'll see it. And I'm surprised.
Na mimi huwa nashangazwa, huwa nafurahia, na wewe utapokea.
I get happy. And you will receive. So I really appeal to you.
Na hivyo nakusihi
Those who don't go to Christian meeting,
wale hasa ambao waendae kabisa kwenye mikutano ya Kikristo, au ambao wanasema mimi nina shughuli nyingi, mimi ni Muislamu, wewe njoo tu.
they say, I'm busy, busy, busy. Or I'm a Muslim. And those of you who've been prayed for 500 times.
Na nyinyi wote ambao umeombewa miaka karibia 500, muamini Mungu.
Let's believe God. So that's a little history, and that's a challenge.
Na hiyo ndio historia kwa kifupi.
Naam, tumemsikiliza. Labda kama kuna yeyote ambaye ana swali maalum la kuuliza, unaweza kuuliza sasa. Kama kuna swali la kuuliza, unaweza kuuliza.
Naam, nina swali kwa mtumishi wa Mungu Peter Youngren. Mimi ni Musa Izengo, mwandishi wa habari wa Radio. Swali langu kwa mtumishi wa Mungu, pengine miujiza ambayo umekuwa ukifanya kwa miaka mingi, kuna watu wanajiuliza, pengine kuna vitu ambavyo unatumia ili
People ask themselves, maybe you're using something to heal people.
Well, people have many opinions,
Watu wana mawazo mbalimbali
and everybody is free to have an opinion.
na kila mmoja ana uhuru wa kuwa na mawazo mbalimbali.
We have in the world 8 billion noses, and we have 8 billion opinions.
Unajua tuna pua karibia bilioni 8 na tuna mawazo mbalimbali bilioni 8 pia.
And so I say, come and see.
Mimi nitakachowaambia tu njoo ujionee,
If you don't believe like me, I'm not angry with you.
na kama uamini kama mimi sikukasiriki.
So if you think I have some trick,
Na kama unazidi labda na mbinu fulani, unajua kuna watu wengi wanatumia mbinu, nawafahamu wahubiri wenye mbinu mbinu,
because many people have tricks. I know there are preachers who have tricks. You can see yourself.
lakini wewe njoo jionee mwenyewe.
I don't have any tricks.
Mimi huwa sina mbinu mbinu zozote.
And so people, I say to journalists, you talk to people.
Watu waje wajionee. Huwa ninawaambia wanahabari, ongea na watu, wafanyie
You're free to interview people.
mahojiano,
And you can find out what happened.
mahojiano, na kisha utagundua ni kitu gani kilichotokea.
So I'm not criticizing anyone,
Mimi si mlaumu mtu yoyote,
but it's very evident.
lakini ni wazi kabisa
I don't have to touch people.
sihitaji kuwagusa watu,
I don't even have to know that they are in the service,
wala sihitaji kujua kama wapo kwenye hiyo ibada,
because it is a supernatural power
kwa sababu ni nguvu ya kimungu
in the name of Jesus that touches people.
katika jina la Yesu ambayo huwa inawagusa watu.
And I tell you this, I am not considering myself anything.
Na nikwambie, mimi sijiwazii vyovyote vile,
I'm not a big man of God,
wala si mtu mkubwa wa Mungu,
but I have a big Jesus Christ, and he does big things.
ila nina Yesu Kristo aliye mkubwa sana, na huwa anafanya mambo makubwa.
And people can come and watch,
Na hivyo watu waje tu wajionee, alafu wao watafanya maamuzi.
and they can judge. Okay.
Pengine kwa changamoto ambazo kuna watu wamekuwa wakipitia kwa namna moja ama nyingine, na wamejiuliza kweli changamoto ambazo tumekutana nazo tumezunguka kwa muda mrefu.
So what happens is this.
Na kitakachotokea ni hiki,
I start talking,
na mimi nitaanza kuzungumza
and all these people are there, and they may feel discouraged.
na watu wote watakuwa pale, wanaweza kuwa bado wanajisikia wamekata tamaa,
But one of the gifts of God is called the gift of faith.
lakini kipawa kimoja cha Mungu ni kipawa cha imani,
It's like there were gifts of healing, other gifts, gift of faith.
na kama vile ambavyo kuna kipawa cha uponyaji, na pia kuna kipawa cha imani.
And suddenly faith rises.
Na ghafla tu imani itaanza kujengeka na watu wanaanza kubadilisha mawazo yao.
People mind. They start thinking, what?
Nafikiri nitainuka niweze kutembea.
Oh, I think.
Oh, nafikiri nitapokea.
I keep talking.
Na Mimi nitaendelea kuwa naongea na imani itajengeka zaidi na mpaka italipuka.
Faith is growing until it explodes. So that people are saying, I didn't think it could happen,
Watu wanaosema sisi sikudhani kama itatokea, lakini imetokea.
but it happened anyhow. So this is what is going on.
Na hivi ndivyo huwa inatokea mara kwa mara.
You see, it says about Jesus that he was just talking to the people.
Inazungumzia juu ya Yesu. Alikuwa tu akiongea na watu
And the power of the Lord was present to him.
na nguvu ya Mungu ilikuwepo katikati yao.
It is just like a presence came.
Ni kama uwepo fulani uliokuja,
And people who said, I don't believe,
na wale waliokuwa wanajizania kwamba mimi siamini, ghafla wanaanza kusema naamini.
suddenly they said, I believe. You see, so no matter, people come with all kinds of ideas,
Watu wanakuja na mawazo mbalimbali,
but it doesn't matter what their idea is.
lakini kwa kweli haijalishi mawazo mbalimbali walionayo.
I start talking, faith will grow.
Mimi nitaanza kuongea na imani itajengeka.
So come, bring all the doubters,
Oh, njoo na walete wote ambao wenye mashaka, wote ambao wana wasiwasi na mashaka, walete wote,
bring all the skeptics, come everybody. You see, because God will give them faith.
kwa sababu Mungu atawapatia imani.
And if they don't have any faith, especially those people, please come,
Na hata kama hawana imani, hao ndio wanatakiwa waje haswa,
because they're going to get help.
kwa sababu watapata msaada.
So those who have very small faith,
Na wale wenye imani ndogo ndogo,
they are my special group.
hao ndio ni kundi langu maalum.
Okay.
Mimi naitwa Ben, natokea Praise Power Radio. Tumeona Dr.
I normally go to a sports field or a stadium,
Mara nyingi wanakwenda kwenye viwanja vikubwa vya mpira,
but I felt the Lord speak to me
lakini nasikia Mungu amesema na mimi
to connect with some key local churches.
niweze kuungana na watu ambao maalum wa kanisa la mahali pamoja.
And I've done this before,
Nimewahi kufanya hivyo siku zilizopita,
even though I mostly do the stadiums and the large venues.
japo mara nyingi wanafanya mikutano mikubwa kwenye mikutano kwenye viwanja,
So when I thought of Tanzania,
lakini wakati huo nilipofikiria juu ya Tanzania
I knew of Archbishop Sylvester,
nilimfahamu Askofu Mkuu Sylvester,
and I felt maybe the Lord was connecting us.
na nikahisi kwamba inawezekana Mungu anatuunganisha, lakini sasa hivi nathibitisha kwamba ndivyo ilivyo, kwamba anatuunganisha.
And I believe now that is so. And so I'm here because of my faith in what God is doing through the WAPO Ministries and through the church here.
Na hivyo niko mahali hapa kwa sababu ya ile imani nilionayo juu ya kile ambacho WAPO inafanya na kanisa.
And I always love the local church.
Na siku zote nimekuwa nikipenda kanisa la mahali pamoja.
So on this trip, I did the same thing in Nairobi.
Na kwa hiyo kwa safari hii nimekifanya hivyo hivyo Nairobi,
And I may do it again.
na naweza nikafanya tena.
And so it's a little different from a festival.
Kwa hiyo sasa hii ni tofauti na yale matamasha mengine.
We don't use the word crusade
Huwa hatutumii sana neno crusade
because it's not a good word for our Muslim friends.
kwa sababu si jina zuri kwa ndugu zetu Waislamu.
So we call it festival, you see.
Kwa hiyo tunaita tamasha.
But here is a little combination. Key people, like,
Na
Kama kuna swali lingine, endelea.
Na niulize swali lingine kwa mtumishi wa Mungu Dr. Peter Youngren. Duniani tuna changamoto nyingi ambazo zinaikumba dunia kwa hivi sasa, ikiwemo magonjwa, hali ya kuporomoka kwa uchumi, siasa, hali ya hewa hata hapa kwa Tanzania na mambo mbalimbali. Pengine kupitia tamasha hili la uimbaji na miujiza, tutarajie nini katika haya yote ambayo dunia inakumbana nayo?
I want to ask another question that right now in the world, the world is facing a lot of challenges across the globe, like economic instability and diseases, and different kind of diseases are attacking the world. So through this festival, what should you expect?
well, any time of crisis is an opportunity.
Kila wakati inapotokea majanga, huo ni wakati wa fursa.
And it's true the world is facing a crisis,
Na ni kweli kwamba ulimwengu unakabiliana na changamoto
and the world economy is being affected.
na uchumi ulimwenguni wengi umeathirika,
But always remember that God's people have done good during times of crisis.
lakini siku zote kumbuka, mara nyingi watu wa Mungu wamefanya mambo yaliyo mema sana katika siku za majanga.
Sometimes when everything is easy,
Na wakati fulani mambo yanapokuwa ni marahisi sana, tunakuwa hatufanyi vizuri sana.
we don't do so good. So actually, a crisis time is good.
Lakini wakati yanapokuwa na majanga, ndipo nyakati nzuri za watu wa Mungu kufanya mambo mema.
And I look at Archbishop Sylvester here.
Namwangalia Askofu Mkuu Sylvester,
Who knows what God will give him in this time of crisis.
Ambaye anajua kile ambacho Mungu atampa katika nyakati kama hizi za majanga.
And I know in America, for example,
Na mimi nafahamu kwa Amerika.